Hapo sawa?
Tungependa kuanza na kushukuru Mwenyezi Mungu mweza yote, muumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu aliye juu kwa kutupatia hiki kibali cha leo. Pia ningependa kushukuru masupporters wetu. Mwenyezi Mungu ametufuta yale machozi tulikuwa tunalia pamoja, machozi ya dhulma, machozi ya kuonewa. Huu ni mwamko mwingine kwa Mombasa. Na ningependa kusema kwa sababu ya masaa, kwa supporters wetu wote, tukue na kampeni zenye amani, tuache ile siasa mbaya ya kugawanya wapwani, hata sijui ngozi gani na ngozi gani. Uongozi wangu na ndugu yangu na chama chetu cha Wiper na Azimio, tutahakikisha tunaunganisha wapwani wote. Vile pwani iko itaendelea hivyo, na mimi najua Mwenyezi Mungu atatupatia ushindi.
Amen.
Ushindi wetu utakuwa ni kuleta amani Mombasa, kuboresha uchumi wa Mombasa, kuleta maendeleo Mombasa, kuleta ajira Mombasa, kumaliza shida za watu wa Mombasa in terms of maji, health, takataka, kunyorosha hizo sekta zote ambazo zimebobea. We must go to the grassroots, we must go kuomba kura kwa the great people of Mombasa. I think they'll understand us also. The court battles we had, the IEBC cases we've been having, and I want to repeat myself, we thank God for this big victory, because this to us is like victory already. This is like winning already.
Yes.
So, but we are going to campaign. I want also to ambia the public, our enemies, stop attacking the judiciary. We are entitled to justice like any other Kenyan or Kenyans. Tunaona watu wanapiga kelele ati deep state imetusaidia, ati Azimio imetusaidia. Please let us not tarnish the name of our good judiciary. Judiciary is very independent. Hakuna kiongozi yote ati rais ama Raila amepigia jaji yote ama kutusaidia. No. Katiba ya Kenya inatupatia haki ya kwenda mahakamani tukidhulumiwa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa process yetu imeenda vizuri, tumekuwa cleared, tumepatiwa certificate, tuko nao kwa mkono. Kwa hivyo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tarehe 9 mwezi wa 8 tutakuwa katika ballot ya Mombasa. The 26 days are more than enough. Even if we were given a week, tutawaonesha cha mtema kuni.
Kwa niaba ya chama cha Wiper ikimwakilisha party leader Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, tunawapongeza sana nyote na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa huu mtihani mgumu ambao Mheshimiwa Sonko na Mheshimiwa Mbogo wamepitia. Mwisho umekuja wao wamepita sawa sawa.